Katika idara ya utafiti tuna vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha udhibiti wa visumbufu vinavyoeneza magonjwa ya mifugo na binadamu, na kitengo cha pili ni kitengo kinachohusika na udhibiti wa visumbufu vya mazao yawapo shambani na ghalani, yani Plant Protection Division. Ninaomba kukujulisha kazi zilizofanyika kwa kipindi cha 2017 hadi 2020 kwenye idara hii. Kwanza, kumekuwa na utafiti juu ya tabia, biolojia, ikolojia na njia mbalimbali za kudhibiti wadudu waenezao magonjwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kuna utafiti uliofanyika katika ukanda wa Ziwa na sehemu zinazohusika na umwagiliaji mkoani Kilimanjaro kuangalia ueneaji wa konokono na udhibiti wake waenezao kichocho kwa binadamu. Utafiti huu ulifanyika mwaka wa 2017 katika mkoa wa Kilimanjaro na kutokea mwaka wa 2019 mpaka sasa unaendelea katika ukanda wa kanda ya Ziwa kule mkoani Mwanza kuangalia ueneaji wa kichocho na kutafuta njia mbadala na njia zilizo bora zaidi katika kudhibiti ugonjwa huu kuenea kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yale. Na katika hilo pia tumesambaza vipeperushi na vya aina mbalimbali vinavyoelimisha umma wa zile sehemu zinazofanyika kazi hizi, hasa na jamii ya wavuvi na wakulima wanaomwagilizia katika maeneo hayo, namna ya njia bora za kudhibiti kichocho. Na zimeandikwa kwa lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili ambayo kila mwananchi ameweza kuielewa. Pia kumekuwa na udhibiti wa mbung'o waenezao malale kwa mifugo na kwa binadamu pia katika sehemu za Simanjiro, wilaya ya Monduli, ambapo tuliweza kuangalia wingi wa mbung'o na matumizi ya ardhi vinavyoshabihiana. Na pia watu walipatiwa elimu na njia bora namna ya kukinga mifugo yao na wao wenyewe kuto kupata matatizo na wadudu wao wawapo katika maeneo hayo. Pia kuna tafiti zinazoendelea kufanyika katika kitengo hiki. Kuna uchunguzi unaoendelea wa namna bora ya kutumia mitishamba katika kudhibiti kupe wanaoeneza maradhi kwa ng'ombe na kudhibiti konokono wanaoeneza kichocho hapa nchini. Kazi hii bado inaendelea hadi sasa na tunatarajia katika mwisho wa mwaka wa fedha, katikati ya mwaka wa fedha ujao tutakuwa na majibu yaliyothabiti. Pia kuna uchunguzi salama wa dozi za malaria zinazotumika kwa sasa, ambapo mtu analazimika kutumia dozi nyingi za malaria kwa muda wa siku nyingi, lakini mradi huu unachunguza namna iliyo bora ya kumpatia mtu dozi moja tu, ameze mara moja tu na asirudie tena, ambao tunaona itawezekana kuwa salama zaidi. Pia kuna uchunguzi unaoendelea wa faida iliyopatikana kwa matumizi ya vyandarua vyenye viuatilifu vya muda mrefu kwa jamii kubwa, na kuangalia ni kwa namna gani vile vyandarua vimesaidia kubadili tabia ya mbu katika kukaa ndani ya nyumba na kupata damu, kufyonza damu kwa wanyama, ambao wanasema the impact of YTN use on resting and feeding behavior of mosquitoes. Hii inafanyika katika wilaya ya Magu kule mkoani Mwanza, ambako kumekuwa na ugawaji mkubwa sana wa vyandarua. Mradi huu ulianza 2018 na matokeo yake yatatoka mwaka huu 2020. Pia kuna utafiti huu wa mtawanyiko wa mbung'o katika maeneo ya mbuga za wanyama za Serengeti na Ngorongoro unaendelea ili kuangalia njia iliyo bora ya kudhibiti na kuhakikisha usalama wa watalii wawapo nchini na kuongeza pato la taifa kupitia watalii unaendelea, na masuala haya bado yanaendelea mpaka mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumepata majibu njia zilizo bora ni zipi na zilizo salama kwa binadamu na wanyama wao waliopo kwenye hayo pia. Pia kuna utafiti mwingine unaoendelea wa namna bora ya kutumia mchanganyiko wa mbolea na viuatilifu mashambani.
Hii njia bora ni kwamba unapotumia viuatilifu kwenye wakulima wanaolima kilimo cha kumwagilizia, hasa wakulima wa mpunga, inawasaidia kwamba unaongeza uzalishaji wako, lakini kwa wakati ule ule, kwa sababu kwenye umwagiliziaji ni sehemu nzuri ya mazalia ya mbu, then unaua na mbu kwa viuatilifu vile vile. Kwa hiyo mbolea iliyochanganywa na viuatilifu inapotumika inaonyesha kwamba uzalishaji unaendelea kuwa mzuri na afya ya mkulima inaendelea kuwa bora kwa kuondoa wadudu waenezao magonjwa. Katika miaka hii 18 mpaka 20 tumeweza katika kitengo cha visumbufu vya binadamu na mifugo kumeweza kufanyika tathmini ya ubora wa viuatilifu 43. Katika kitengo chetu kingine cha visumbufu vya mazao maghalani, Plant Protection Division, kazi zilizofanyika, kumefanyika tafiti za uanzishaji na tathmini ya njia husishi za kudhibiti visumbufu vya mimea, na njia hizi bado zinaendelea kufanyiwa tathmini. Kazi hii ni endelevu. Kumefanyika majaribio ya kuangalia uwezo wa njia za kibiolojia kwa kutumia wadudu wajulikanao kwa jina la Zygogramma bicolorata katika kudhibiti gugu karoti. Na kazi hii haijafanyika katika eneo moja tu, imefanyika nchi nzima kule kote tulikotembelea. Tuna zaidi ya mikoa 12 kumefanyika tathmini ya kuenea kwa gugu karoti, na kuna mikoa ambayo imechaguliwa kama sehemu za kufanyia majaribio ya wadudu hawa jinsi wanavyoweza kutokomeza gugu karoti, na matokeo yamekuwepo na ripoti imeletwa wizarani pia ya namna ambavyo uendelevu umefanyika. Pia kuna utambuzi wa magonjwa ya mimea ambayo imekuwa ikiendelea katika mimea, mfano migomba katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo na kule Muleba mkoani Kagera, kuangalia magonjwa ya mnyauko. Pia kuna
Na matokeo yake nini mgonjwa huo wa mnyauko?
ile kazi bado inaendelea, lakini tunatarajia kwamba mwishoni mwa mwaka huu wa fedha tutapata mjibuko kwenye zile ripoti. Sasa hivi wana pile up report ya matokeo yale, ndio, na tutaiwasilisha pia kama tulivyowasilisha hii nyingine ya gugu karoti kwa wizara. Pia kumekuwa na utafiti unaoendelea wa kuangalia matumizi ya mimea mingine au viuatilifu mbadala vinavyotokana na mimea, botanicals, natural products, ambazo zinaweza zikatumika kwa mimea iwapo mashambani, ambapo itaoteshwa na mazao mengine mashambani au itumike maghalani kuhakikisha kwamba inazuia wadudu wale waharibifu kuingia ghalani kuharibu mimea, mazao yaliyopo ghalani. Katika kipindi hiki pia kitengo hiki cha plant protection ya viuatilifu vya kudhibiti magugu, vya kudhibiti visumbufu vingine kama panya na kudhibiti kuvu katika mazao. Kwa kipindi chochote wamefanya jumla ya viuatilifu 43. Pia wametoa elimu kwa wakulima namna ya kufanya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili viweze kuongeza tija kwa mkulima na pato la mkulima na pato la taifa kwa ujumla. Na mambo haya pia, licha ya kuwafikia wakulima, vipindi vimekuwa vikifanyika katika televisheni zinazoonekana kitaifa, redio zinazosikilizika, mitandao ya kijamii, na sasa TPRI tumefungua sehemu yetu kwenye YouTube ambao ni ya taasisi. Kwa hiyo hivi bado tunafanya kuwa endelevu kuvipeleka sehemu hizo ili waweze kuviona watu wengi pia. Pia tunatumia magazeti yanayosomeka na watu wengi. Katika hili kumekuwa pia kukifanyika majaribio ya uzalishaji wa mazao katika mashamba ya taasisi ambayo yapo katika eneo la Ngaramtoni na eneo la kule Lower Moshi mkoa wa Kilimanjaro, ili kuweza kuwahabarisha wakulima kuhusu Njia bora za kufanya, viuatilifu bora vya kufanya, ili wakulima wakija hata wakifika waweze kuona mahali wanapoweza kuona shamba darasa, na sio kwamba tu tunawaagiza viuatilifu pasi kuwa na mahali pa mfano. Katika haya yote tumeweza kuwa na mafanikio katika vitengo vyetu hivi, ambapo tumeweza kuzalisha wadudu hao wanaohusika katika kuangamiza au kutokomeza gugu karoti. Pia tumeweza kuwafikisha kwa wakulima wengine na tunaendelea kufanya kazi hiyo. Tumeweza kutoa mafunzo kwa wakulima na watu mbalimbali waliokutanika hapa, na tumeweza kutoa mafunzo kutoka halmashauri 98 ambapo tuliwakusanya maafisa ugani wote hapa TPRI, tukawapatia mafunzo ya kazi tunazozifanya na namna wao wanavyotakiwa sasa kuzishusha chini kwa wale wanaosimamia, kwa sababu watafiti wa TPRI peke yake hawawezi, na wao kwa sababu ni wadau wetu walipatiwa kazi habari hizo na wengine wakazishusha chini, na pale walipotaka ushirikiano tumeweza kufika na kushirikiana nao vizuri.